Tushirikiane katika kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unakwenda vile tulivyopanga, hususan katika sekta ya uvuvi. Kwa nini nasema hususan katika sekta ya uvuvi? Kwa sababu ndio sekta kuu inayoajiri watu wengi hapa Zanzibar. Hawa wavuvi tunahitaji kuwasaidia kwanza kwa zana, na nafurahi kusema kwamba sasa hivi tumeanza kuwapa maboti haya madogo madogo. Lazima tu graduate yule ambaye ameweza kurejesha fedha kwa boti ndogo atafutiwe boti kubwa zaidi. Lazima watu wakue kutokana na mambo haya. Kwa hivyo lazima tuwasaidie. Na ndio sababu nikatoa ahadi nyingi kule. Nimetoa ahadi ya skuli ya ghorofa, nimetoa ahadi ya hospitali ya wilaya, nimetoa ahadi ya barabara, nimetoa ahadi ya kukamilisha mradi wa maji, nimetoa ahadi ya gati na kiwanja cha mpira. Kwa sababu nimetoa ahadi, maana yake nyinyi wote mlioko hapa, mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu, jukumu lenu ni kuhakikisha ahadi zangu zinatimia. Na hii ni kwa sababu nadhani uko uzoefu wa watendaji kujimilikisha vitalu hivyo. Si makusudio ya serikali. Makusudio ya serikali wakulima wa huku wapate maeneo ya kufanya kilimo. Watendaji wa serikali wao wakatafute maeneo yao ya kulima, wasichukue maeneo haya.
Mheshimiwa, kwanza kabisa
Jamani, mradi wao. Jiwe hili la uzinduzi wa kituo cha wajasiriamali cha Kiwengwa wilaya ya Kaskazini B. Mabomba oye! Jamani, utepe umekatwa kuashiria uzinduzi. Tunawashukuru.
Ahadi yangu kwenu ni kwamba Wizara ya Elimu itapanga mpango maalum, utawekwa fedha maalum kwa ajili ya ukarabati wa madarasa ya zamani yote nchi nzima. Lakini majengo peke yake hayatoi elimu, lazima tuwe tuna walimu kwa idadi inayotakiwa, kwa fani zinazotakiwa.
Na tunakushukuru sana kwa mambo mengi sana katika mkoa huu. Kwenye elimu umetupatia madarasa 188. Lakini pia umetupatia vyoo 338. Kwenye afya umetupatia hospitali 2 za wilaya. Hii ni miradi ya Uviko inayoendelea. Kwenye maji umetupatia matangi mawili makubwa, visima 4, mabomba kilomita zaidi ya 9 na kadhalika. Hayo ni mambo ambayo tunashukuru sana kupitia miradi hii uliyotembelea.